Kwa jina la Yesu. Kutoka sura ya 12 nikuoneshe kitu itatusaidia kule baadaye, tutaongea kule baadaye. Kutoka sura ya 12 mstari wa 12 na 13 mkato na wa 26. Nisaidie hata hiyo miwili. Nataka tupate neno, sio story. Neno, si unaona nikiongea na kupatia na Biblia, si ni sawa? Maisha yetu sio ya story. Haya, inasemaje? Maana nitapita katika nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Mstari unaofuata unasemaje? Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazo kwenu, maana nitakapoiona ile damu nda nini lisiwapate. Ndio maana ya Passover. Sasa ndio damu amemwaga Yesu ali hai. Kwa hiyo wakati dunia, nakupa mtazamo sasa wa kifo, wakati dunia inapigwa, wakati mambo yao yanakufa, wakati ndoa zao zinaharibika, masomo yao yanaharibika, wewe yako lazima yawe salama, tena yaongezeke, kwa sababu una damu ya Yesu ali hai. Hawa walikuwa na damu ya mnyama, sisi tuna damu ya mwana-kondoo Yesu ali hai. Yohana 1:29 anasema huyu ndiye mwana-kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Ninakuombea wanapopigwa mabaya wengine, wewe damu ya Bwana ikulinde. Wanapokufa wengine, damu ya Bwana ikulinde. Kuna ushindi dhidi ya kifo.
Inaanza kunoga eh? Tena inachanganya eh? Chaka chaka, itaenda kacha kacha, kienda kidogo kidogo, usiogope. Akifeli huyu meti umelala naye chumba hicho, mwambie pole, Mungu akutetee, dawa yake okoka. Mwenzako majibu haya. Na unajua nilikuwa nashinda saa nyingine kwenye praise na nini usiku naangusha ngome, ila nilikuwa nasoma, angalia. Angalia, kwa kweli sina A zote, ila ka GPA kanasoma 3.4 sio haba. Wakati meti anajile mjanja, mambo ya Yesu mnanipigia kelele, ana GPA ya 1.9. Kuna mtu unanielewa? Kuna mtu unanielewa? Kuna mtu unanielewa? Twende andiko la mwisho. Yohana 11:25. Maria analia, anamwambia Baba, ungalikuwapo hapa saa hizi, kaka yetu Lazaro kipenzi chako asingekufa. Tuna kaka mmoja tu, si tuko na kaka mmoja, na yule kaka tuko naye amekufa. Tulikuambia barua saa nyingi, yule unayempenda anaumwa uje, lakini ukachelewa. Sasa tusaidie kaka. Baba, asante kwa upendo wako, unaweza tu kurudi ukaendelea na ziara yako. Anaambia Maria, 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 mimi ndio huo uzima na ufufuo. Oh my God, una Yesu ndani yako, una uzima na ufufuo. Oh my God, upande huo haunifai huko, labda kifo kiko kingi. Nasema hapa, una Yesu ndani yako, una ufufuo na uzima. Nasema una Yesu ndani yako, una ufufuo na uzima. Wameshinda, wameshinda. Nasema, tunasema kanisa zima, ndani yangu nina Yesu, ninatembea na uzima, ninatembea na ufufuo. Jamani, haleluya kwa Bwana aliye hai.
Nini maana ya kifo? Tukimbie kidogo ili tumjue huyu mpuzi, halafu tujue tunamkabaje roba. Si ni sawa sawa? Naongea ushindi dhidi ya kifo. Sasa nini maana ya kifo? Nikupe tafsiri kama tatu, halafu nikupe nini kinakufa, halafu nini kinakufa, mambo gani yanakufa, nikupe kama mambo 9, halafu tunatoka namna ya kukifyatua na kukitengua kifo. Na hasira nacho leo tukakifyatua hapa. Kama mama yako yuko tabani, nakwambia hivi, anza kuliita jina, mwambie mama, hauondoki leo wala kesho. Mwite mama yako, haondoki. Baada ya ibada hii utatoka na ushuhuda. Sijakuja kukutia moyo, najua maana vile Yesu anafanya ufufuo na uzima. Uko hapa kwa jina la Yesu, uko kinywani mwako kwa jina la Yesu. Jamani, haleluya. Hamna msiba hapa. Unafikiri kuzika ni kitu kidogo? Unafikiri kufiwa ni jambo dogo? Shetani tuache, una adabu mwanadamu wewe. Fiwa wewe na mjomba wako kama unafikiri vinapendeza shetani. Fiwa na mama yako kama unaye. Tuache kwa jina la Yesu. Nasema tuache kwa jina la Yesu. Sasa namba moja ambayo ni kubwa sana. Ukiniambia mimi mtu kafa siogopi vile anaanguka leo anazikwa. Hicho sikiogopi hata kidogo. Wachungaji hawaogopi, watu wa rohoni hawaogopi hicho kifo. Never. Kifo kibaya ni hiki.
na utukufu wa Mungu. Is the departure of the glory of God upon your life. Utukufu unaondoka. Nisaidie kama jirani yako anataka kulala, sijui analalaje, anataka. Wewe nikwambie maana ya kulala. Maana ya kulala ni kufanya mazoezi ya kifo. Sasa yafanye usiku ukiwa unalala, usiyafanye kanisani, usiwetee mkosi kwa jina la Yesu. Wewe unataka kulala, unafanya mazoezi ya kufa hapa? Tunafuta katika jina la Yesu. Kulala ni mazoezi ya kufa. Usipende hayo mazoezi. Mimi sipendi kulala. Kwa kweli wallahi hivi sipendi. Sipendi mimi kwa jina la Yesu. Ni basi tu tumepewa midi, pumzike madaktari, pumzike basi tu nakwambia. Lakini kwanza unajua wenye neema kubwa, matajiri wengi hawalali kama unavyolala. Wanalala masaa machache. Wanaangalia biashara imekuwaje, hizi imeingia milioni, kwa nini imeingia hizi? Mwenzangu na mimi wewe. Unafuata ushauri wa daktari, utakufa maskini. Nalala masaa 8 yasipungue 9. Wewe unalala 9, unalala gani wewe? Unafanya mazoezi ya kufa masaa 9 kitandani, wewe una akili wewe? Bora ulale saa 7, uamke saa 10, uombe, urudi tena. Yaani bora unywe mimaji, yani lakini bwana wewe, madaktari, fuata ushauri wa daktari, shauri lako. Madaktari wako wananiangalia hapa. Kuna mtu unanielewa? Hali ya kuondokewa. Unifuate vizuri hapa maana ya kifo. Adamu alipokuwa kwenye bustani, ngoja adui, nimekwambia shetani alikuwa anajua huyu jamaa anaongezeka utukufu, anatawala bustani ya Edeni, mamlaka yake ni makubwa, sina nguvu juu yake. Akamwambia dawa yangu ni moja na kuweza dogo, mimi nakuondolea utukufu, utakuwa umekufa. Akamfuata mwanamke akamwambia, eti baba yenu alisemaje Mungu? Tukila tunakwambia huo ni uongo, amfi mtakuwa kama yeye. Mama akachukua tunda akala. Sina shida na wanawake, sina shida na mama. Dhambi leo wanafanya wote. Yule Adam katuuza, katuuza wapi? Yesu katutakasa. Mwache Adamu wa watu, mwache hawa wa watu. Sawa, tunaenda sawa sawa. Maana malokole mengine, makristo mengine ya ajabu tu. Yule mama kafanyaje? Hayupo. Yesu kaja kaleta wokovu na neema. Usimsingizie mama wa watu. Wewe ufanyagi dhambi. Kwa naomba tuende taratibu hapa na kuonesha vizuri hapa, sitaki kukimbia. Ukinielewa hapa, kule kwingine mteremko. Akasema amfi, amfi, tafanana naye. Lakini wanasahau Mungu alisema kwenye Mwanzo 2. Nipeleke mstari kabla hujaandika. Nipeleke mstari wa 16, 16. Usiandike kwanza. Nataka ni cross check. Naomba media wa moto sana nyinyi. Ai. Media wa baraka. Sawa, sapa tamu sana hapa mkoloni. Hii ni ngapi? 15. Hii ngapi? 16 mkoloni. Twende inayofuata. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakapokula matunda ya mti utakufa hakika. Unaona sawa sawa? Mwanzo sura ya 3, andika maandiko niende na wewe taratibu. Mwanzo sura ya 3. Tunaenda mstari wake wa 7. Nipeleke kama ipo hiyo mstari kwenye Biblia. Nataka niende na wewe taratibu. Ujue jambo kifo cha kwanza kibaya sana ni kuondokewa. Mstari wa ngapi? Wakafumbuliwa wote wakajua wako uchi. Nataka uone hapa. Nataka uone hapa. Alafu Mungu anawaita wakafumbuliwa. Huu mstari wa ngapi? Andika 7, alafu twende 8. Mungu anawauliza, si ndio anawaita, mko wapi? Si ni sawa? Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa kupunga. Adam na mkeo wakajificha kati ya miti ya bustanini, Bwana asiwaone. Twende vizuri hapa. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Endelea, nataka jibu la babangu Adamu. Akasema, nalisikia sauti yako nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi. Nisikilize hiyo neno, nataka nikupeleke leo kwenye Biblia. Leo ni kidogo nijitahidi kuwa mtoto wa mzee Matondo leo. Watoto wa theolojia kidogo niwe mwanatheolojia. Nikupeleke Samueli wa kwanza sura ya 4. Nikupeleke, hii ni shule. Yesu akamwambia, akabomoa kifo. Ukijue twende nacho kwa upole. Alafu tukikipasua mzee Msabili tunajua tunashindaje. Adui usiyemjua ni ngumu kumpasua. Ukimjua adui yako umemshinda. Tunaenda sawa sawa. Angalia hii itakiwa kiuhalisia.
Itakiwa nikuletee kuanzia Samueli wa kwanza sura ya 4, amini sura ya 4 mstari wa 16 mpaka wa 23. Lakini kwa sababu ya muda naogopa. Hata kama tuna masaa yatakatika sasa hivi. Ngoja ni summarize. Wakati anaendelea hapo unaweza kufuatilia. Biblia inasema kulikuwa na vita, Wafilisti wanapigana na Waisraeli. Wakati vita imenoga, unajua kitu kibaya sana Mungu akikuacha. Wakachukua sanduku, tunaenda sawa sawa, wakalipeleka mpaka kwenye vita, yani kwamba eti Mungu awasaidie, na wakapigwa siku hiyo kuliko siku zote. Wakati wanapigwa, mtoto wa mzee Eli wa kwanza na wa pili, Hofni na Finehasi wakafa. Mbaya kuliko zote, sanduku la Mungu iliwakilisha utukufu, iliwakilisha uwepo wa Mungu, iliwakilisha nguvu za Mungu, iliwakilisha neema za Mungu. Wafilisti wakalichukua. Walipolichukua, kuna mtu akakimbia vitani, akawa analeta habari kwa mzee Eli. Akamwambia mzee, mambo yameendaje? Akamwambia mwanao amekufa. Akamwambia hiyo sio habari, mimi mtoto kufa sio habari. Na kuonesha, ukisikia mtu anakuambia utukufu wa Mungu haupo kwako, hicho ni zaidi ya msiba. Akasema okay, asante. Wa kwanza amekufa, pia akaambia sanduku la Mungu kwao sanduku ilikuwa ina maana Mungu kwenye maisha yao. Unisikie vizuri. Walipojenga hekalu, huu ni ua mkuu, hapa pa kukutania, hapa patakatifu, hapa patakatifu, hapa patakatifu, hapa juu, ambapo walikuwa wanaingia kuwa ni mkuu mara moja kutakasa maisha yao. Unanielewa? Huko ndani ya patakatifu, patakatifu kulikuwa kuna nini? Kuna kiti cha rehema. Na hapo kulikuwa kuna nini? Kuna sanduku la nini? Hilo la agano. Hakukuwa kitu cha kawaida. Na kiingia huko kuhani anafungwa kamba. Sio kitu. Mungu alikuwa anakaa hapo na kuonesha utukufu wa Mungu. Alivyoambiwa watoto wamekufa, akasema hujaongea habari. Sanduku la Mungu lipo alipo. Akaambia na sanduku la Mungu amechukua. Alivyosema hivyo, Eli akaanguka kwenye kiti kinyume nyume akafa. Anaambia watoto sio msiba, Mungu akiondoka anaweza kunipa watoto hata 100. Yaani Mungu akiondoka tutakuwa mgeni wa nani? Lakini watoto wakiondoka unaweza kuleta tena. Nikatubu akawafufua. Mungu hayupo, tumeshakufa. Akaanguka. Nataka nikupeleke kwenye hii neno mstari wake wa 20 pale mwisho. Wakati mwanamke wa Phineas anapewa hizo habari, na wale wanawake walikuwa, huyu mwanamke alikuwa ni mjamzito lakini muda wa kuzaa ulikuwa bado. Akaambiwa sasa mume wako amekufa. Yule mwanamke nampenda. Nikiingia mbinguni katika baria nitakao tafutana naye na huyu nitamtafuta. Huyu lazima nipige naye story, maana anajielewa sana. Akawaambia sanduku la Mungu lipo halipo? Wakamwambia sanduku la Mungu limeondolewa. Uchungu ulikuwa bado, wala muda wake wa kuzaa bado. Biblia inasema mwanamke anavyojua thamani ya utukufu wa Mungu kwenye maisha, uchungu kamjia ghafla, akainama akazaa mtoto wa kiume, na alikuwa amezaa kwa mateso, na ghafla kilichotokea hatujui, lakini akawa anakufa. Wakamtia moyo, akamwambia mwanamke, simama, jipe moyo, umezaa dume la mbegu. Akaambia usiniite dume la mbegu, huyo mtoto muiteni Ikabod. Kiebrania neno utukufu inaitwa kabod, kabod. Ukiondoka tunaita Ikabod. Kiyunani tunaita doxa. Alivyosema utukufu umeondoka, hii ni Ikabod. Naomba ile andiko iko wapi? Nipatie ile andiko. Ni la mwishoni kabisa. Akamuita mtoto that one. Akamuita mtoto Ikabod. Utukufu wa Mungu umeondoka. Poteza hela, na sitaki kuambia usipoteze, tunazitaka sana, hata sadaka mwenyewe nazitaka. Usipoteze chochote, lakini nataka nikwambie hata ukipoteza vyote vinaweza kurudi. Usio utukufu. Hiki ndio kifo kibaya. Binti yangu, unaweza ukawa umependeza, sio wewe, najua uko na Mungu, yaani ukapendeza hivi na kujipodoa. Niangalie wewe mtoto wangu, nakuzaa ujue, nakuzaa. Una miaka mingapi? Unakuzaa tena binti yangu tena ana vinyamanyama kakuzidi. Ni binti yangu wa kuzaa kabisa. Wewe nakuzaa wewe. Wewe mwanangu kabisa, unaitwa nani? Clara, nakuzaa. Sasa Clara, niangalie. Wewe mtoto mzuri, umependeza vizuri na vimiwani vyako kama dokta, na wewe watoto wa binti zetu na wao. Sasa nisikilize. Na urembo huu mwanangu. Na urembo huu. Halafu kama Yesu hayumo, kama maisha yako ni ovyo, Clara binti yangu nisikilize. Wewe ni Ikabod. Mwanangu, na kaunda ilivyokutoa kijana wangu. Na kaunda hii kama unaoa kesho asubuhi. Na kaunda hii.
Alafu kama Yesu hamna, ongea Kiingereza, unasoma wapi? Musti, uko level gani? Mwaka wa pili, just second year. Na usecond year wako Yesu akiwa hayumo, wewe ni maiti inayotembea. Ila nje wanasema unaitwa nani? Elkana. Asema Elkana, umeona Elkana kapendeza. Yesu anasema hakuna mtu. Hiyo ni maiti. Ila wewe una Mungu. Wewe ni mwanamume kweli, una Mungu. Mwanangu Clara, una Mungu kwa jina la Yesu. Hautamwacha Yesu. Nafuta. Mwanangu, hautamwacha Yesu kwa jina la Yesu. Hautamwacha Yesu. Kama mzee ametembea na Yesu na bado hautamwacha. Jamani, haleluya. Nini nataka unanielewa? Yaani natumia nguvu nyingi hapo, ukinielewa hiyo ngoma imeisha. Kwa hiyo maana yake ni nini sasa? Kifo cha kwanza ni wewe kutokuwa na Mungu. Kama umekuja ulialikwa na rafiki yako, na hii ni neno mbaya, lakini sikutukani. Ni maiti iliyopiga lipostiki. Ni maiti inayoongea Kiingereza ila ndani ulishakufa na kuoza. Ni maiti imevaa t-shirt na jeans ila ndani ilishakufa. Kabinti kangu kako kule, wewe utulie, nitakuombea baadaye na msuko wako. Kama una Yesu mwanangu, umekufa. Nikuona kwenye praise, usinitishie praise. Unaweza kuimba praise lakini ukukulisha osa. Usinitishie praise wewe. Usinitishie, ila wewe una Mungu, na kama una utajazwa leo mpaka ukome. Amina. Amina. Dogo na t-shirt na jeans na laba ya ukweli mwanangu hiyo. Sisi zamani naita laba mtoni, mwenyewe laba mtoni hii mwanangu. Kama Yesu hayupo, usiondoke kwenye ibada hii bila Yesu. Nasema usiondoke maiti. Usiondoke maiti kwenye ibada hii. Usiondoke mfu kwenye ibada hii. Usiondoke umekufa kwenye ibada hii. Usiondoke umeshakuzika kwenye ibada hii. Na kama hauna Yesu, kila kitu chako kingine kitakufa. Hicho ni kifo. Ni hali ya kuondokewa na utukufu. Utukufu ukiondoka, zinabakia sauti, dokta. Kanisani unabakia sauti. Mungu usituache kanisa lako. Inabakia sauti nzuri, lakini Mungu hayupo. Mzee Matondo yule Mungu wetu, Mungu wa baba zetu yule hayupo. Ni mtoto wa mchungaji, unajua ibada zinaanza ndani nyumbani, halafu kuna chupa ya Pepsi, halafu na shilingi 100 ya coin hapo, halafu shilingi sijui miaka ile, halafu wanasugua wanawake na wanaume, halafu nyimbo zenyewe hazina mguu sana wala kichwa, lakini Yesu anatembea mpaka unasema Yesu kwa nini hapa? Wanaimba, nakumbuka zile nyimbo. Asumani acha pombe, Yesu anakupenda. Asumani acha pombe, Yesu anakupenda. Asumani, Asumani. Ndio soloisti amekamata moto. Watu wanaita anakupenda, anakupenda. Yes. Asumani anaimbiwa. Baada ya dakika 5 utasikia kule nyuma sima maima, unasikia remata sedadata ukutobe baba yetata rikapa, kote kanisa moto umewaka. Mungu alikuwepo, utukufu wa Bwana ulikuwa mwingi sana. Ninaomba Bwana arudishe utukufu wake kwenye maisha yako, arudishe utukufu wake kwenye maisha yako, arudishe utukufu wake kwenye udada wako, kwenye umama wako, kwenye ubaba wako, kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako, arudishe utukufu. Tusibakizwe na sauti leo. Namwangalia kijana mpaka unamuonea huruma, anajikakamua, sauti anaimba, binti anaimba, Yesu hayumo. Tufanyie mauzauza, tuoneeni huruma wenzetu. Watu wameacha kazi, wameacha biashara. Wanangu wengine mmeacha vipindi, mngeweza kufanya discussion hata kama shule haijachanganya. Naelewa, naelewa. Watu wameacha dili zamani. Kazini leo angekuwa na shida. Kazini leo kulikuwa kuna dili za kusaini hela, wameacha hela. Alafu unakuja hapa mtu ana utukufu, anatuletea tu sauti. Hai, inua mikono, inua mikono. Wewe unatupa mazoezi ya nini wewe? Kainua mikono ya babako kama unafikiri ni kazi rahisi. Inua mikono, inua mikono. Mikono juu, mikono juu. Unataka ututeke, ufanye utusachi. Wewe jambazi nini wewe? Twende. Sasa, twende sasa. Twende sasa. Twende na nani wewe? Nenda mwenyewe na babako.
Kwani Boazi wewe mzee akijaga hapa anasema hayo, twende sasa. Twende sasa. Jamani, lenyewe linaimba tu. Tunapiga magoti. Tunapiga magoti. Wala hana sauti nzuri. Boazi ni kijana wangu. Nimeona akiwa bado mbichi. Pale sauti naenda kuhubiri kwa mzee Mbuke. Mbichi. Hata hapa ningepiga simu, shikamoo baba, niambia marahaba mwanangu, jambo. Mwana mdogo. Ni mwanangu. Kijana. Ana Mungu, ana utukufu wa Mungu. Kote na alikuwaga naye Boaz. Mimi nikifungia chumbani yeye kajifungia. Anaomba kama mhubiri. Moja tulikuwa moja Tanga mpaka naona aibu. Mimi niliomba mpaka nasikia njaa. Nikauliza, dogo katoka huyo? Nasikia hajatoka. Sasa sitaki dharau na mimi sitoki. Yaani mhubiri niende kula mwimbaji hajaenda. Awe ujinga sitaki mimi. Nikaambia basi hamna shida, nilikuwa namuulizia kama katoka. Dakika mbili nasikia katoka, nikasema acha nizuie kidogo. Baonekane faza ni faza. Akaenda, baadaye ndo nikatoka. Wewe adabu wewe. Leo tuna sauti nzuri. Niko fanani. Hakuna. Wanatutetemeshea tu, Mungu hamna. Yeah, toa. Hata Nandy anaweza hiyo.
Hata Diamond anaweza. Lakini tunataka utukufu wa Mungu aliye hai. Nyie watoto wa Tafesi, nyie watoto wa baraka sana, turudishieni ile raha ya Yesu. Turudishieni raha ya Yesu nyie watu. Naita praise nyie, naziita kwaya. Turudishieni raha ya Yesu. Walikuwa wanaabudu, tunatoka machozi. Walikuwa wanaabudu, sio kwamba nyimbo nzuri, ila ni nguvu za Yesu ndani yao, ule utukufu.
Naongea kifo ni kuondoka kwa utukufu kwenye maisha. Namba 2, kifo ni hali ya kutengwa na mema na wema na watu wema kwenye maisha yako. Andika hizo sentensi zitakusaidia. Oh my God, my God. Nimeongea vina hapo kidogo. Unatengwa na wema. Kwa lugha nyepesi ni hali ya kutengwa na wema wa Mungu, koma. Unatengwa na watu wema, unatengwa na wema wa Mungu, nimesema. Unatengwa na mema na unatengwa na watu wema kwenye maisha yako. Tunahitaji watu tufike kwenye vilele vya hatima zetu. Sasa kifo, unatengwa, unatengwa, unatengwa na mema, unatengwa na mema, unatengwa na watu wema, unatengwa kabisa. Na hii utanisaidia kuandika pale chini kidogo, unapoandika hiyo point ya B yake pale chini yake hiyo point. Na hii inatokea pale mtu anapoacha kumtegemea Mungu. Ya kwanza ni utukufu unaondoka, ya pili unatengwa na mema baada ya kuacha kumtegemea Mungu kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
Pale mtu anapoacha kumtegemea Bwana, anapoacha kumtegemea Bwana akaanza kutegemea shule, anategemea digrii yake, anategemea kazi, anategemea biashara, anategemea ndoa, anategemea wazazi. Kuna watu wako hapa anasema nategemea shule, mimi shule ndio kila kitu. Kuna watu nimewasikia mzee Watondo anasema baba wangu ni kila kitu. Wewe hujakutana na Yesu, wewe umekufa hata ungali unatembea. Wenzako Yesu ndio kila kitu, Yesu ndio kila kitu, Yesu ndio kila kitu. Nasema Yesu ndio kila kitu.
Wewe kusikia mtu anasema shule yangu ndio kila kitu, kazi yangu ndio kila kitu, mi biashara yangu ndio kila kitu. Pale ambapo mtu anaacha kutoa macho yake kwa Bwana. Nipeleke Yeremia 17 mstari wa 6, anasema atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema. Anatengwa na mema ya Bwana. Oh my God, atakuwa kama fukara, more than poor. Atakuwa kama fukara nyikani, nyikani kabisa, kusikokuwa na nyumba, kusikokuwa na kimvuli, yani kwenye mateso kama alivyokuwa anateseka. Mateso yao ni kama walikuwa wamekufa. Musa anawaambia nimetumwa na Mungu wenu. Wanasema Mungu gani? Mungu wa baba zenu, Mungu.
Ngumu sana kuwarudisha kwenye uzima wao. Pale unapoanza kutegemea uzuri wako, unategemea uzuri wako alafu unamwacha Yesu. Unategemea udada wako, unamwacha Yesu. Atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea. Hii neno mbaya sana. Wakati watu wanakula mema, wakati kamanda ananiambia Disemba, wanangu nakuombea kwa jina la Yesu, saluti, mbingu ifanye mambo, tule bwabwa katika jina la Yesu. Wakati watu wanaoa, wanaoana, kamanda katika jina la Yesu, wiki ijayo tule vitu katika jina la Yesu. Sio nikurudie wewe, sitaweza kamanda, katika jina la Yesu. Unaona eh? Wakati watu wanabarikiwa, wanastawi, wanaongezwa, wewe hauoni mema. Umekusikia watu wanasema, mzee Matoa anasema ni afadhali ya mwaka jana. Haoni mema. Semester hii vipi? Ni afadhali semester iliyopita. Haoni mema. Vipi biashara? Ni afadhali mwaka juzi. Haoni mema. Na kuombea leo Yesu aliyefufuka, hiyo hali ya kifo hiyo ikakuachie katika jina la Yesu aliye hai. Nasema hiyo hali ya kifo ikakuachie kwa jina la Yesu.
Amina. Watu wa vile tulikuwa majuzi tuliona. Nimalize na hii namba 3. Kifo ni nini? Na ile kaburi ni okay. Kifo ni hali ya kusahauliwa na watu wa karibu, na watu wanaokuzunguka, na watu uliowatarajia wakutendee mema. Ni hali ya
kusahauliwa.
You are forgotten. Unajua kaburi ni mahala pa waliosahauliwa. Ni mahala. Kwa hiyo ukiona uko darasani, acha nianze na watoto wangu wanafunzi hapa. Darasani watu wanaongezewa, nisema wanaongezewa kwa walifanya test 1 kikawa kimeo. Wa kwanza akawa na 7 ya 20. Wa pili ana 3, aliyefuata kavunja akili za ukoo na 0.3. Mimi naelewa. Eti ulione nikawa nikafundisha na chuo kikuu, nikafundisha na vyuo, nikasimamia ma research UK, nikasimamia US, nikasimamia Qatar. Eti kuna siku niliwahi kupataga 3 ya 100 nikiwa first year, mwaka wa kwanza chuo kikuu, nikapata 3 ya 100, nikapanda na ile karatasi, nikapanda juu gorofani Summit, tulikuwa tunafanyia ibada, nikapanda nayo karatasi juu. Sasa naogopa kusema Mungu, hii 3 hivi kweli? Wakati nalia naambia Mungu, kama umeniacha hivi, hizi alama ulizonipa huwezi kuzitaja. Alama hizi Mungu Baba, 3 kabisa. Ha, nikasikia kuna mwingine analia, Mungu aliye hai. Nikasema asante Yesu. Sasa nikaona nimepata nguvu. Sasa kumbe siko mwenyewe, kumbe kuna watu ulikuwa usiku. Nikasema alafu nataja 3, kumbe kuna mtu kasikia, nene ngoja niangalie aliyesikia ili nijitakase baadaye. Wakati napita hivi, napita na nyata na yule dada, Mungu amweke pahali pazuri. Amweke anapostahili. Namkumbuka dadangu asikia kwa kuomboleza, Yesu, Yesu, mimi wakunipa 0.5.
Nikasema kumbe mijini asi.
Mijini asi. Yesu. Dada analia hadi jina lake nalikumbuka. Yesu, 0.5 unaipeleka wapi? Unaipeleka wapi? Nikasema Yesu, ujinga sitaki, kumbe mimi genius. 3, mimi mwanamume. Wakati umepata 3, walimu wanaongezea wengine max. Alafu mwanangu kulala, leo nikuache. Mwanangu unaitwa nani? Na wewe nikuandame na wewe. Joali na wewe hata wanapata wanaongezewa, haupewi hata 0.1. Mwalimu, why me? Ambia hamna why me. Nimeamua. Hali ya kusahauliwa. Niongea juzi, inauma kwenye maisha. Nazikumbuka hizi nyakati kwa rafiki zangu, hawanipigii simu. Kuna rafiki yetu anaoa, hawanipigia. Gregory utachangia nini? Gregory utachangia nini? Hata tukikwambia, wewe tukikwambia, tusipokuambia, yani sawa. Tunakwambia vya nini?
Mwanangu, kwa jina la Yesu, hiyo ngoma inaitika katika jina la Yesu. Kuna watu wanakudharau, hawapokei simu zako. Sitasahau mzee Matondo siku moja nikaona niko nyumbani nimepigika msoto msoto kweli. Nikampigia Swaiba wangu mmoja, nikamwambia Swaiba, naomba nije angalau nitie moyo Swaiba. Akaniambia njoo, niko posta hapa katika jina la Yesu. Njoo, yani achapo tu mbona. Nikamwambia nakuja baba. Nakuja baba. Nakuja na vile vituo vya dada na hesabu. Nampa taarifa. Baba, niko Mnazi Mmoja anakaribia eh. Hamna neno. Niko baridi. Baba, niko baridi, kituo cha baridi. Hamna neno, karibu. Nilipofika CBE, baba CBE hiyo. Nasikia simu uliokuwa unaipigia imezimwa ghafla. Not reachable. Sio kwamba chaji iliisha. Nakumbuka nilishuka posta. Nikasema Yesu, mbona nimekuwa mweu leo? Alafu hiyo siku nilienda na nauli ya kuendea, sikuwa na nauli ya kurudia. Nikasema Yesu, kwa nini sikukusikiliza kwamba ataniacha hivi? Sitasahau. Nikasema akili zinanirudia. Mimi nimekaa chini. Ha? Nikasema vya nini? Nilikuwa nimeulamba, bahati nzuri namshukuru Mungu. Mimi nikiwa sina kitu na ulambaga. Ila sasa unaona leo umeulamba au una kitu. Neema Mungu atubadilisha saa hizi kidogo. Tunaenda anatushika Yesu kidogo. Hatujafika tu tunaanza kama ni shule tuko chekechea. Sawa eh? Sasa nikasema Mungu nisaidie kitu kimoja tu. Mimi nisaidie tu nirudi nyumbani baba. Nisaidie nirudi nyumbani. Na mimi najua kudhulumu hela ya konda ni dhambi. Na leo siombi umpige upofu, nisaidie tu. Leo nisaidie baba, nakuomba. Nisaidie nirudi nyumbani. Nisaidie. Unajua maombi yetu wainjilisti, nawatandika upofu kwa moto wa Yesu. Asinione konda. Nasema konda asinione. Yesu nikamwambia leo siombi hayo maombi, sitaki uhuni. Nataka uje unithibitishie. Uwe na mimi. Nipe hata ishara tu. Uko na mimi. Nitie moyo baba. Wewe. Mtu mzima umezimiwa simu. Alafu unaporudi ni mbali, nisema nijichange mdogo mdogo, hatua moja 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 moja. Mbali. Panda kwenye gari. Alafu konda alikuwa kama kaniandama alipoingia tu. Mzee. Oya bro. Nikasema Yesu. Sasa sio kama alikuwa anaingiza nichukue hela. Nikaleta mikono yangu kama akajua. Alafu na nyewe bwana mavitu yenu maidema, sitaki uniambie baadaye, nipe size. Kaniandama. Nilikuwa naiweka hivi hivi, nikasema nimwambie, akipiga kelele mara tatu, naambia bro, nitakutolea, nitaitoa baadaye. Wakati najipanga kumwambia, nasikia huku nyuma. Namlipia wao huyo mtumishi wa Mungu. Nikasema Yesu, unajua kunitia moyo. Sasa si nikajichanganya kidogo, nikasema ngoja nimuone basi kule anayenitolea kule, mimi anajua atakuwa anatabasamu. Nageuka na tabasamu, wote wako serious. Wote wako serious. Nikamwambia Yesu, na maana gani? Akaniambia, si uliniomba nikusaidie ufike? Nimekulipia mwanangu. Kuna malaika mmoja yuko nimemleta, amekulipia nauli. Tulia. Asema kifo ni kusahauliwa. Marafiki wanakusahau. Ngoja niongee, hata babako anaweza akakusahau. Mimi nilikuwa na baba na mimi ni baba. Kuna wakati si kwamba hakupendi, ila ni shule ngumu Mungu anaacha ipite kwenye maisha yako. Mzee, mbona unajua ni kwa shule, mbona utumi mia? Yaani ngoja niongee hichi cha wanandoa. Hata mume wako anaweza akakusahau. Ngoja niongee wanandoa, mnaelewa. Kukusahau, ngoja niongee kwa herufi kubwa, hata watoto washakuwa wakubwa. Generation mnaelewa, msinitanie na nyinyi. Dada ananiambia hivi, ananiambia baba, niko ndani ya nyumba hii, niko ndani ya ndoa, tuko chumba kimoja, lakini baba ni kama sina ndoa. Unakaribia mwaka tunakaa kama kaka na dada. Anasema amenisahau tukiwa humu ndani, tukitoka nje wanajua ni mtu na mume wake. Baba, nimesahauliwa mimi. Naongea ni hali ya kusahau. Kama hujawahi kujua ya mambo, unaweza ukawa unacheka. Haya ni mambo ya kulia na machozi, haya sio ya kucheka. Yusufu mnajua aliwatafsiria ndoto wale watu, si ni sawa? Alafu akawaambia mnikumbuke maswaiba, kitabu cha Mwanzo sura yake ya 40, sio?
Mstari wake wa 23. Unaweza kunipeleka hapo? Unaweza kunipeleka hapo? Nipeleke hapo mara moja, tuachane na hilo andiko, tuingie kwenye mambo yetu ya msingi. Naomba niguse sehemu ya pili alafu nikakuombee tuondoke. Nini kinaweza kufa? Sisomi, ndio hilo hilo. Na andika nini kinaweza kufa. Nataka nikimbie hapa haraka. Naongea maongezeko adui yake. Hapa wala usiogope. Nataka twende tukakifyatue. Kuna mtu wa Mungu unanipata eh? Usiogope, hautasauliwa. Nasema kwa jina la Yesu. Nasema mbingu zinakukumbuka kamanda. Nasema mwanangu Clara, mbingu zinakukumbuka. Mwanangu nawe mbingu zinakukumbuka. Mbingu ziko upande wetu. Swaiba, mbingu zimekukumbuka, ndio maana unaoa.
Yesu ni Ebeneza.
Umenielewa kamanda?
Yesu ni Ebeneza.
Yesu ni Ebeneza kamanda. Walijua hutatoboa, Mungu kakukumbuka.
Amen.
Wataona watoto wako wazuri. Nyie watu simtii moyo huyu baba. Nimemwona kwa babangu, simtii moyo. Sasa shida tuko live. Kanisani kwetu kulikuwa kuna baba. Yesu ananikataza. Nini kinaweza kufa? Ndio tunamsikiliza Mungu tu tunakuwa ndio maturity. Nini kinaweza kufa? Nikimbie na wewe haraka haraka, nitaje vitu vichache. Point yangu somo ile ambia, nenda kwa baba yako uambiwe namna ya kufyatua. Huku kote nakupa tu, yani kama utangulizi. Nataka twende namna. Hapo ndio kwenye jeuri yetu. Nasema usikiogope kifo. Unakumbuka tulipoanzia Zaburi 118 mstari wa 17 eh? Sitakufa. Ile vibe, ule moto ule. Tutatamka nao kwa jina la Yesu. Tutatamka kwa jina la Yesu. Tena ni vile nimechelewa, ningesema leo beba kwenye biashara yako, beba ka kitu kamoja. Wanafunzi njoo na kalamu yako, halafu tunaviongelesha. Kazini njoo, njoo, hata kuna bosi msumbufu leta, lakini tutafanya kwa imani, tutafanya kwa imani kwa jina, na vitatokea kwa jina la Yesu. Leta ukiwa hapa tunaendelea na somo, nipatie jina la mwalimu mkorofi. Tukiwa tunaendelea na somo, nipatie jina la mfalabosi mtukutu, nipatie hilo. Tukienda naambia wewe na kupeleka Kalvari Golgotha, na wewe zamu yako na wewe nakutundika, mimi naondoka na maksi zangu kwa jina la Yesu. Na mtu ananielewa? Hasara, waambie hasara, hautakufa wewe, yani hii mikono hii tutaongea baadaye, tunaenda sawa sawa, tutaongea hapa. Ninavyoongea hivi, nataka uanze kuvuta picha ya msalaba. Ile taji hapa Yesu alikushindia wewe. Wewe sio mjinga. Akili zake zilipasuliwa mamisumari. Ile mwiba alivalisha ilikuwa na ukubwa wa kidole chako. Liingia. Yesu aliloa damu jamaa. Yesu alikufa kweli, alikufa kikatili. Mzee si umeenda hizi? Mzee atatuambie hapa. Yesu wale walimnyonga baba yetu. Walimnyonga baba yetu na Bwana wetu. Ile miba ilikuwa ni mikubwa. Alafu wakuweka hivi, wakachukua fimbo na mianzi, wakawa wanapigilia ingie. Alikuwa anasema hautazaa wajinga, wewe sio mjinga, hautawaza upumbavu, wewe sio mjinga. Alikuwa anatibu akili zetu, mawazo ya moyo wangu, maana alikuwa anatibu. Napopiga habari ya kifo na ushindi, nataka uanze kuwaza msalaba. Angalia mikono yake walivyoitoboa. Ukishika kalamu ukiwa kazini, kwenye biashara, chochote unachofanya, kwenye ndoa, anasema chochote watakachoshika kitafanikiwa. Nataka uone msalaba, hautaishia njiani kwa jina la Yesu. Nasema wewe sio wa kushindwa kwa jina la Yesu. Nini kinaweza kufa? Kiroho cha mtu kinaweza kufa. This is very bad. Kiroho cha mtu, anasema una jina la kuwa hai. Kiroho cha mtu kinaweza kufa. Maana yangu, mahusiano yako ya kina na Mungu yanaweza kufa, na hii ndio inaitwa Ichabod. Mahusiano yako na Yesu yanaweza kufa, ukabakia mdada tu mzuri, mzuri, una Biblia lakini uisomi tena kama zamani. Nifuate vizuri hapa, nataka kama unalia, nikikuita nisipokuita kwenye altar call baadaye, lakini nataka uanze kuwaza. Usiwe kama mtu ambaye una akili. Wewe una akili nzuri, jifanyie tathmini. Unavyosoma neno ni unasoma kama ulivyookoka. Unasoma neno mistari mingapi? Una magrupu mangapi ya WhatsApp? Unayasoma mangapi? Alafu una muda gani wa kusoma neno la Mungu? Vipi maombi? Unaendelea? Unasubiri ya Ijumaa, sio? Imebakia na moja ya Assemblies. Ijumaa hii maombi ndio unafunga. Mahusiano ya mtu na Mungu wake yanaweza kufa. Ichabod yanaweza kufa. Kiroho chake kinaweza kufa.
Kitabu cha Ufunuo, tukimbia hapa haraka. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3. Ningesoma Ufunuo sura ya 2 mstari wa 4, Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anza Ufunuo 2 mstari wa 4, Ufunuo 3 1 mpaka 3. Ezekieli 36:26. Unakuwa na moyo wa chuma sasa, hausikii maonyo tena, hata neno lije kali wanasema hilo halinihusu. Hivi kweli naongeaga na mabinti zangu, mimi nachunga wanachuo baba kama wewe, nawaangalia, naambia unaweza kuingia kwenye presentation, unaweza kuingia kwenye lecture yoyote, alafu ukaingia tu na kalamu, ukaingia kama bosi wetu na tulipa mshahara. Lakini look at them, wakija kanisani wanakuja and they feel like this is arrogance, this is the pride, what is this? Wewe ni nani yani? Alafu unamtaka Yesu wetu akupe GPA kubwa. Dada, wafundeni watoto hawa. Bishop, wafundeni watoto. Nyie wamama nyie, wamama nyie, wewe mama, fundeni watoto. Wazee wangu wa imani, fundeni watoto hawa. Wakaribia mitihani, baba najua una sisi, we love you guys. We love, tunawapenda wanafunzi. Ndio maana baba ameweka ibada. Mwanangu, sinahitaji akili, ndio kama sema jana. Tunatoa kwa akili, tunatoa tukiwa rohoni. Hivi unakuja kwa Mungu aliyekupa akili. Mungu anaweza kushika akili ya lecturer wako. Anaweza kubadilisha kwenye kompyuta GPA ya 1 akaiweka ikawa 4. Huyu Mungu huyu. Alafu unamjia kama bosi. Unafikiri tageuka upate 0 tena upate sub. Yaani Mungu mheshimu. Alafu unamheshimu kajamaa kadogo kalevi, kamalaya tu. Amini Mungu anamtukana Yesu. Mambo ya Mungu Mungu sitaki hapa. Kanafundisha sasa degree zenu zote ziko hapa. Unamheshimu kuliko babako mzazi, kuliko mchungaji wako. Mahusiano yako na Mungu yamekufa wewe. Una jina la kuwa hai lakini umekufa. Uko wapi upendo wako wa kwanza? Hivi unaangaliaga hivi una akili hao? Unajua kama kuna mtu, mimi nikirudisha hizo enzi zangu za kuwa mwanachuo ndio siku za kujaa roho kuliko siku zote za maisha. Unasoma hujui nani atakuajiri. This is mad. Unasoma kila mwaka we are talking about the thousands and maelfu na maelfu wanao graduate. Nani anakupa kazi? Sitaka ujipendekeze sana kwa Yesu. Yaani ukitoka kwenye kipindi, mwalimu akitoka unanena. Mwalimu akitoka discussion ikiisha wewe unaomba. Ni wewe uko fire 24/7. Wanajidai mafaza masista du. Wamekuja eti kama vile wamekuja shopping. Wow. Wow. Sote Kiingereza chenu, Kiingereza kwanza mnakijua, acha niwanyooshe leo. Naongea na mwamba na degree 4 nimetia mfukoni kwenye dustbin. Sinete shule yako wewe. Mungu ni topu kamanda. Tuite mambo embwe. Wase wanazunguka dunia akikaa hapa kama mjinga. Juzi ametoka dunia. Ile yenyewe ni degree, ile ni degree, ile ni degree. Shule ile mzee, ile ni PhD ile. Mwanamume ameizunguka Biblia anaishika hivi. So anaishika hivi. Hii kaburi la Yesu anaingia hapa. Biblia kwa vitendo. Anaikonga hiyo degree. Wamekaa hapa, wengine wamekaa hapa kama wajinga, kama hawana kitu. Alafu wewe nakuonesha mahusiano wako. Nakuita wewe mwanamke. Zamani kabla hujaolewa ulikuwa wewe na kanisa, wewe na Biblia, wewe na maombi. Imeenda wapi ile kitu? Naongea kifo, nini kinaweza kufa? Mahusiano yako na Mungu. Binti bado hata hujachumbiwa. Usindishie kuchumbiwa. Kuna watu wamechumbiwa wakalipiwa na mali na wakatelekezwa. Unatakiwa ukae na Yesu. Rudisha mahusiano yako. Una mwanamume au mwanamke wanageukaga hawa. Wanageuka. Tena walikuwa wananena, wanaomba. Yuko wapi upendo wako? Shika Mungu wako. Yuko wapi yule Yesu wako wa kwanza? Yako wapi yale machozi wakati unaomba? Yako wapi? Umekuwa mkavu. Anasema uko wapi ule upendo wako wa kwanza? Uko wapi? Nipeleke mstari wa pili. Ehe. Sawa, una jina la kuwa hai lakini umekufa. Una jina la Gregory lakini deep inside you are dead. Kufa. Uko nje umependeza, umekufa. Yesu anamwambia ni kama kaburi, nje amepambwa tiles, ndani ni mifupa imeoza inanuka. Usipokuhubiri injili utakuhubiri wapi? Nataka injili smooth ya kwenye mitandao yenu na maprofeti wenu wanaokuambia I prophesy, I'm seeing you going abroad. Abroad una mjomba wako? Ya roho hapa. Ya Yesu hapa.
Nasema Ulaya utakwenda, Marekani utakwenda, Asia utakwenda, si wapi utakwenda, lakini patana na Yesu wako kwanza. Patana na Yesu wako kwanza. Patana na Yesu kwanza.
Kama umekuja ni mwanafunzi, ni raia, ni mshirika, haujaokoka, usiondoke na kifo mara mbili. Maisha tu ya Kitanzania uli kama ushakufa, alafu una Yesu ushazikwa. Maisha unaishi chini ya $1, wewe ulishakufa. That is death. Nini kinaweza kufa? Kusudi hapa ndio pananiuma. Hapa ndio anasema mzee wa kwenye Mhubiri anasema ni heri mimba iliyoharibika. Ni heri mimba, better a miscarriage, kuliko kuna mtu anaishi alafu hatima yake, kusudi lake limekufa. Asante Yesu kutuita nyinyi mmebarikiwa, mmefanikiwa, mmekuwa wenye ndoto zenu. Mungu awabariki. Wewe tena mwana chuo, wewe kijana, watoto wangu, wewe niangalie babako. Tulia hivyo, napenda watoto wana Mungu hao. Hivyo hivyo. Sio watoto wengine wanasumbua na Mungu ametulia makamanda mpaka wananipa lao. Nikimwona huyu, unataka kuwa nani mwanangu? Nakumbuka zile nyakati. Unataka kuwa nani? Unataka kuwa nani mwanangu? Utakuwa daktari, the best. Bonge la daktari mwanangu, katika jina la Yesu. Nakumbuka. Sasa mnaelewa, njoo mwanangu, unaitwa nani? Njoo hapa, unaitwa nani mwanangu? Samueli, jina la Mungu. Wewe ni wa peponi tu. Wewe utatoboa. Mnanisikia? Mnakumbuka zile nyakati. Myles Munroe anasema kama kuna sehemu yenye utajiri kuliko zote duniani ni kwenye makaburi. Kuna watu hapo ndoto, makampuni, watu walikuwa wanasema mimi nataka kuwa na kampuni 100 hapa Tanzania, kila mkoa kampuni 12 au kampuni 5, na nataka niajiri kwa chini kabisa wa Tanzania 7,500. Yaani alikuwa anawaza hivyo mpaka milioni, alikuwa anawaza hivyo, lakini baadaye hamna kitu kimetokea. Anakuwa ombaomba, hajui anakula nini, hajui anaenda wapi. Juzi kakangu Pastor Sam Sasali anahubiri, anasema alikutana na baba, alikuwa anatoa mfano yule baba ameondoka asubuhi, alikuwa na ndoto kama wewe kama mimi. Nimesema hatima inaweza kufa. Nakaribia kwenye somo langu kunoga. Nini kinaweza kufa? Hatima. Samueli, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Wewe ni dokta, usiseme unataka, wewe ni dokta. Nenda kakae mwanangu. Nakumbuka zile nyakati. Si unakumbuka wengine ulitamani kuwa si nini, mwanasheria, lakini saizi hata usomei sheria, unasomea si nini. Mwanangu, wewe sio bahati mbaya. Nataka nikwambie njia za Mungu hazichunguziki. Nisikie maneno yangu. Chukua maneno yangu. Njia za Mungu, mimi sikuwahi kuwaza. Ndani nilikuwa najua of course. Mama tangu nikifanya ushenzi upuzi ule, niko klabu nachora matatu na suka. Mama ananiambia wewe ni mchungaji. Wewe ni Pastor Gregory. Wewe ni Pastor Gregory. Fanya mauhuni yangu, wewe ni pastor. Mimi nimeanza uhuni nikiwa na miaka 6 au 5 nafikiri. Nimeanza uhuni nikiwa na miaka 5. Nimeanza kwenda klabu na miaka 6. Tatu yangu ya kwanza nimechora nikiwa darasa la 3. Hapo mpaka la 6 la 7 na suspension sizikumbuki. Nimefukuzwa mara nyingi sana, nenda nyingi. Mkanda niacha kuvaa darasa la pili. Aliniomba headmaster darasa la 7 mara mbili kwenye siku ya kufanya mtihani wa taifa na kwenye graduation. Kama Gregory, leo tunakuomba uje umevaa mkanda, tunakuomba. Sasa uvae mkanda, mkanda na upeleka wapi? Mdebwedo ngoma iko huku. Unanishika. Ukinishika asubuhi na kutokea usiku nyumbani kwako. Sio kichao, mimi nakuja na kampuni yangu. Masela, tukiamua kuja na maeviza, tutakupia maeviza sebleni, wewe ndio utanuka. Tukiamua kupiga mawe nyumba yako, yani ulali. Tunakufikia saa 7, sina kuja hata saa 7 usiku. Na kila mtu na ndoo tatu tumekaa hapo. Naona taa zimezimwa, tunaanza. Takupa hiyo mwalimu yoyote alikuwa ananiogopa. Unanifuataje kuniambia? Kwanza nikishika kisu nikikupelekea sirudishi. Utaniambia jela. Mimi jela nimeingia mara nyingi, babangu alikuwa bwana jela. Alikuwa askari magereza kabla hajaitwa kuwa mchungaji. Kwa hiyo tutisha unaenda jela. Nasema jela. Baba anatutaka tukachukue marage tukiumwa tunaenda kuchoma sindano jela. Ni jela nyumbani.
Jela home.